بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa iliyopita, walillahi alhamdu wal minna, tulianza na kuzungumzia taarifu al-kalam, tukaeleza kauli ya musannif: al-kalamu huwa al-lafdh al-murakkab al-mufid bil-wad'i. Al-lafdh بمعنى لا بد أن يكون لفظا، زي ما يبني لفظ، أي صوتا مشتملا على بعض الحروف الهجائية، صوت ambayo imekusanya ndani yake baadhi ya hizi huruf alhijaia kuanzia alif mpaka ya. Kisha almurakkab almufid bilwad'a tukaeleza. Kisha tukazungumzia ajzaul kalam wama yataallafu minhu, tukaeleza maneno musannif rahimahullah kama alivyosherehesha Sheikh Abu Malik Al-Mahdhari wafaqahu Allah, kuwa maneno musannif aliposema wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa lima'na. Tukaeleza taarifu ya ism na mifano yake, na tukaeleza taarifu ya fi'l na mifano yake, na tukaeleza vigawanyo vitatu vya fi'l: madhi, mudhari' na amr. Kisha tukaizungumzia harf, taarifu yake na mifano yake. Na leo biidhnillah taala tutaanza na mada alamatu al-ism. قال المصنف رحمه الله تعالى: فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. الشرح: لما فرغ المصنف من ذكر أقسام الكلام شرع في بيان علامات كل قسم. Alipomaliza mwandishi kutaja vigawanyo vya kalamu, aliposema ni ism na fi'l na harf jaa limaana, hapa aanza kueleza alama za kila kigawanyo alichokitaja. Akaanza na kutaja al-ism. Kwa hivyo alipomaliza kutaja vile vigawanyo, akaanza kutaja alama ya kila kigawanyo. Fabadaa bilismi wa dhakara lahu arba'a alamat. Kaanza na ism, na ism akaitajia alama zake nne miongoni mwa alama za ism. Idha wajadta wahidatan minha, ay min hadhihi alalamat, fi kalimatin ma, yani fi kalimatin, au ra'aita annaha taqbaluha, arafta annaha ismun. Ukiona mojawapo wa hizi alama katika neno, au ikawa ile alama haipo, lakini ukiwa utajaribu kuiweka itakubali, basi moja kwa moja jua kuwa ile kalima yaangukia katika kigawanyo kuwa nini? Ni ismu, ni jina. Ihdaha, akaanza kutaja alama bora, alama moja baada ya nyingine. Mojawapo katika zile alama alizozitaja, ya kwanza akataja al-khafd, wa huwa ibaratun 'anil kasrati allati yuhdithuha al-'amil. Na khafdhu ni kasra ambayo husababishwa na amil, na amil ni vile visababishi vinavyosababisha kuwepo kwa ile kasra katika lile jina.
Nahu, tuchukulie mfano wa bismillahi arrahmani arrahimi. Fakullun min ismi wa lafdh aljalala Allahi warrahmani warrahim asma'un, yote haya ni majina. Kwa nini tumesema ni majina? Liwujudi alkasrati fi akhiriha, kwa sababu mwisho wake kuna nini? Kuna kasra. Kwa hivyo moja kwa moja ikiingia kasra katika neno, jua kuwa lile neno laangukia katika kigawanyo cha ismu. Kwanza. Athaniyatu at-tanwin, wa huwa ibaratun an dhammatayn au fathatain au kasratain. Tukisema tanwin, kinachokusudiwa ni dhammatain, dhamma mbili zikiwa pale juu, au fatha mbili au kasra mbili. Nahu qawlihi ta'ala wujuhun yawmaidhin khashi'atun 'amilatun nasibatun tasla naran hamiyatan tusqa min 'ainin aniyatin. Nimezisoma kwa haraka kusudi, kwa sababu tunachokusudia nini? Ni hizi tanwin zilizoko hapa. Fakullu min wujuhun wa yawmaidhin wa khashi'atun wa 'amilatun wa nasibatun wa naran wa hamiyatan wa 'ainin wa aniyatin asma'un. Limadha? Liwujudi at-tanwin fi akhiriha, kwa kuwa kuna imma dhammatain au fathatain au kasratain, moja kwa moja hizi kalimat zikawa zimestahili kuitwa kwa nini? Ni asma, kwa sababu ya kubali tanwin, fathatain, kasratain na dhammatain. Kwa hivyo hiyo ni alama ya pili. Tumetaja alama ya kwanza ni kasra, alama ya pili ni tanwin. Athalithatu dukhulu al-alif wal-lam, ويعبر عنهما بال. دخول ال يعني الألف واللام. Ikiwa itawezekana katika lile neno kuingia mwanzo wake alif na lam, ambayo taabir kwa watu wa nahwu wasema al, basi moja kwa moja ishakuwa ni katika majina. Nahwu qawli ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. فكل من الرحمن والعرش اسمان. لماذا؟ لدخول الألف واللام، يعني ال عليهما، kwa sababu الرحمن imeingia alif na lam, na al-arshi imeingia alif na lam, moja kwa moja itakuwa nini? Ni majina, kwa sababu ya kuingia alif na lam. Pengine mtu aweza kuuliza neno wujuhun, wujuhun sawa sawa ina tanwini au ipo tanwini, je, yaweza kukubali kuingia alif wal lam? Naam, ukasema alwujuhu. Kwa hivyo kuna alama ambazo yaweza kuwa haikutajwa pale, lakini ukiiweka katika mizani kisha uiongeze ile alama ukaiona yakubali, pia ni katika vile vinavyokupelekea wewe kufahamu kuwa hii ni katika nini? Ni katika asma. Fahamiana? Ndio pale akasema idha wajadta wahidatan minha fi kalimatin au ra'aita annaha taqbaluha. Kwa hivyo tumetaja hapa al-khafd والتنوين ودخول الألف واللام. الرابعة حروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. فهذه الحروف خاصة بالأسماء. Herufi hizi ni khasa kwa ajili ya nini? Ya majina, haziingii katika fi'l wala herufi haziingii katika nini, tayari zenyewe nini? Ni hurufu. Fala tadkhulu illa alaiha. Hurufu aljar haziingii isipokuwa katika majina peke yake. Nahwu qawli an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. فكل من الناس والضمير في منك يعني ضمير كاف ونفسي أسماء. لماذا؟ لدخول حروف الخفض عليها. Tizama hapa, تكف شرك عن الناس. Kwa hivyo nas imeingia kabla yake harf min huruf aljar. Kadhalika kuna alama nyingine katika nas ambayo yafanya iwe ni ismu. Alama gani Aba Mus'ab? Naam, al-khafd. Kwa hivyo kuna kasra hapo. Na alama nyingine Aba Muhammad? Naam, al-alif wal lam, imeingia al. Kwa hivyo yawezekana kuwa neno moja likawa na alama zaidi ya moja. Ism yawezekana katika neno moja kuwa na alama zaidi ya moja katika alamat al-ism. Wadhamiru minka, hapa imeingia nini? Harf jar ya min. Kwa hivyo ikaingia kuwa ni katika asma. Wa nafsi minka ala nafsika, kwa hivyo imeingia nini? Ala harf min huruf aljar. Kwa hivyo nafsi ikawa ni katika nini? Asma. Wa min huruf alkhafdh ahrufu alqasami, miongoni mwa hurufu alkhafdh kuna hizi herufi za viapo. Likauniha tajurru alisma ba'daha, kwa sababu ni visababishaji vya lile jina linalokuja mbele liwe na nini? Na kasra, liwe ni majrur. Wa hiya thalathatu ahruf, na herufi zake ni tatu: alwaw walba'u watta'u. وسميت أحرف قسم لأنها تدخل على المقسم به ولا يكون إلا اسما. Kwa nini zimeitwa hurufu alqasam? Kwa sababu huingia katika kile kinachoapiwa kwa jina lake, na hakuna kinachoapiwa isipokuwa kitakuwa nini? Ni jina. Nahu wallahi watallahi wa billahi. وحاصل ما ذكره من علامات الاسم أربعة. Tukizungumzia kwa kifupi yote haya, kuwa ametaja alama katika alama za ism nne. Ithnatani talhaqani alisma fi akhirih, kuna alama mbili ambazo hufuata lile jina mwisho wake, wa huma alkhafdhu watanwin. Kasra huonekana wapi? Huonekana mwisho, na tanwin pia huonekana mwisho wa nini? Wa lile neno. Wathnatani tadkhulani alayhi fi awwalihi, na alama mbili huingia mwanzo, wa huma al, yani al-alif wal lam, wa hurufu al-khafdhi. Utaziona zatangulia lile jina, al-alif wal lam wa huruf al-khafd. Kwa hivyo kuna mbili zinazokuwa mwisho ambao ni al-khafd wa tanwin, na kuna mbili ambazo hutangulia nazo ni al-alif wal lam wa huruf al-khafd. طيب, katika fawaid na tanbihat, الخفض عبارة كوفية والجر عبارة بصرية, na zote zamaanisha kitu kimoja. Waweza kutumia al-khafd ama waweza kutumia al-jar. التنبيه الثاني، تكون ال علامة للاسم إذا لم تكن من أصل الكلمة. Ile alif na lam huwa ni alama lilism ikiwa si katika asli ya lile neno, nahu الرجل والغلام. أما إذا كانت من أصلها فلا تكون علامة له. Ama ikiwa ni katika asli yake ile alif na lam haiwi kuwa ni alama ya kuwa lile au ile kalima iliyoko pale nini ni jina. Nahu alqa fi qawli ta'ala wa alqa fil ardi rawasiya. Alqa, tizama hii alif na lam hapa ni asli. ونحو ألها من قول تعالى ألهاكم التكاثر. Mtu haja hapa akasema hakumu ni katika asma. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo inaingia alif na lam, kwa sababu alhakum ile alif na lam ni asli. Ama kabla hapo akasema mtu akasema qa ni katika majina. Kwa nini? Kwa sababu kuna alif na lam, alqa la.
Sababu ile ni asli. Fahiya fihima asliya fala yu'rafu biha madha al-ism. Katika hali kama hii hayo ni alama al-ism. Tanbihi ya tatu, laysa bilazim اجتماع كل هذه العلامات الأربع حتى تدل على اسمية الكلمة، بل بعضها كاف في ذلك. Si lazima yani alama zote hizi nne ziwe zitakusanyika katika kalima moja ndio ijulikane kuwa ni ismu, bali yatosheleza moja peke yake ikiingia kujua kuwa ile kalima nini ni ismu. Si lazima iwe mbili ama tatu ama nne, ni moja tu yatosheleza, na zikiwa zaidi yazidi kukupatia wewe nguvu ya kuhakikisha kuwa hili nini ni ismu. Hurufu alqasam min hurufi aljarr. Hurufu alqasam ni katika hurufu aljarr. Wa inma fasalaha almusannif likawniha tufidu alqasam bikhilafi ghayriha. Kwa hivyo wameziweka kando kwa sababu hurufu alqasam ina ziada, pamoja na kuwa ni harf min hurufi aljar, na zaidi yake kuwa za tupa faida kuwa kile kinachotajwa mbele yake kimeapiwa kwa jina lake. Wa'lam anna alqasam بها من المخلوق لا يجوز إلا بالله أو بأسمائه وصفاته، فلا يجوز أن يقال والنبي والكعبة وحياتك وأشباه ذلك. هيجوز kuapa isipokuwa kwa jina nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Tanbih ya mwisho, ahmala al-musannif anfa alamat al-ism. Musannif hapa amekosa kutaja alama ambayo ni bora kabisa katika alama za ism, alama za jina, wa huwa al-isnadu ilayhi. Al-isnad ilayhi, kunasibisha jambo kwa hilo jina, ay al-hadithi anhu, kizungumzia jambo. Wabihi istudilla ala ismiyati ad-dhamairi. Dhamir tumejuaje kuwa ni ismu? Kwa sababu ya nini? Al-isnad ilayhi. Katai fi qumtu, kwa mfano mtu akisema qumtu, ala tara annaha la taqbalu al wala yalhaquha at-tanwin wala ghayriha min al-alamat allati tudhkaru lil-ism. Mtu akisema qumtu, alama gani katika alama nne zilizotajwa hapa ingia hapo? Hakuna yote inayoingia, siwa annaka hadathta anha bilqiyam, isipokuwa umeizungumzia ile dhamir kuwa imefanya nini, imesimama, ndio ukajua nini, ndio ukajua ni ism, ndio ukajua ni ism. Kwa hivyo al-isnad ilayhi wal hadithi anhu, ukikizungumzia kile kitu moja kwa moja kisha kuwa nini, ni ism. Mfano wake mzuri, qumtu, talabtu, kashaftu, ittala'tu, alimtu, fahimtu, hasibtu. Sio ile tatu umejuaje kuwa ni ismu? Kwa sababu imeegemezewa kile kitendo ambacho kimetajwa kabla yake. Kwa hivyo hii ni katika alama pia, katika alamat al-ism ambayo ni muhimu sana, muallif hakuitaja. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. أكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.